Ni vilio na majonzi baada ya mwanafunzi Kiespo Moyo wa darasa la tano katika shule ya msingi St. Augustine ya Itigi mkoani Singida kufariki dunia wakati akiogelea na wanafunzi wenzake katika dimbwi la maji eneo la Mandewa mjini hapa. Mtoto Neema Musa ambaye alikuwa na marehemu eneo la tukio ana haya kusimulia.
Ili tukio lilipotokea, sisi tulikuwa tunaogelea. Tulipokuwa tunaogelea, mimi nilipomaliza kuogelea, huyo Crespo alikuwa amefika huku hivi katikati, dumu likawa limemponyoka. Lilivyokuwa limemponyoka, akawa anarudisha mikono huku nyuma. Alivyokuwa anarudisha mikono nyuma, na kuna watoto wawili wakawa wanamkimbilia ili kumwokoa, lakini hawakuweza kumnalia, akadumkia.
Dada na kaka yake marehemu wakiongea kwa masikitiko kuhusu kifo hicho walikuwa na haya ya kueleza.
Huyu amekufa ni mdogo wangu wa kiume watatu.
Ndio, anaitwa nani?
Kiasi
Ndio. Ilikuweje? Alitoka saa ngapi nyumbani?
kama mimi nimeamka asubuhi, nikaenda kuchukua mkaka melali, nikapika chakula vizuri ka chai. Mara ghafla watoto wamenitoroka nyumbani, mara sijasikia niko nyumbani, nimetulia zangu naangalia timu nani taarifa habari. Kabla hapo nikatoka nje, nikasikia naitwa mtoto kadumkia na maji. Ghafla nikaanza kukimbia, nikafika hapa mpatuka Nyayo.
Mimi nilivyoamka tukanywa chai, tulikuwa tumekaa hapo sebuleni, wao walikuwa hapa nje. Ghafla muda kidogo akaja mama fulani hivi amekuja na mdogo wangu ambaye amemfuatia saa marehemu, anaitwa Junior. Akaja na mama fulani akaja kusema kuna mtoto kadumkia. Nilivyosikia vile ndo nikakimbia huko bwawani.
Ndio.
Kufika kule naambiwa kwamba mdogo wangu amedumkia.
Askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapa waliokuwa eneo la tukio walikuwa na haya ya kusema.
Kwa ujumla ili tukio tumepata taarifa saa 7:31, na kama kawaida ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji likipata taarifa ya tukio la maokozi kama hili linawasiliana na crew yao kama kawaida, then tunakuja kwenye tukio. Of course tumekuja kwenye tukio kwenye saa 7:45 na kufika kuanza kupata taarifa ya tukio zima la namna ambavyo mtoto aliweza kuzama kwenye hili dimbwi hapa nyuma yetu. Mwisho wa siku tukaanza kufanya maokozi. Kama unavyotuona tuko na timu nzima ya maokozi ya mkoa wa Singida, hususan hao wote ni wazamiaji ambao wanaweza wakafanya maokozi hayo. Of course tumeweza kumtoa mtoto akiwa akishakufa na alikuwa katika hapo katikati kina kirefu kidogo. Kwa kushirikiana na wananchi tumeweza kumuokoa huyo mtoto na kumkabidhi kwa mikono ya jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kwa kweli tukio lilikuwa ni lina ugumu wake kutokana na taarifa kwanza tulikuwa tumeipata na maelekezo kutoka kwa wananchi ambao walikuwa wametuonyesha eneo la tukio kwanza, kwamba kwa sababu kwanza nao wenyewe walikuwa wana uhakika sehemu ambapo mtoto alikuwa amezama. Sasa imetuchukua muda kidogo, lakini kwetu sisi ni kazi ndogo sana. Namshukuru Mungu tumefanikiwa.
Askari wa jeshi la zimamoto pamoja na wananchi wanaoishi eneo la tukio walitoa wito kwa serikali na kuomba dimbwi hilo lifukiwe.
Tungeweza kushauri kwamba lile dimbwi lile pale ambalo toa maafa yale yamepatikana ni dimbwi moja baya sana lenye kina kirefu sana. Kwa hiyo ni hatari sana, hata kwa sasa hivi tumepata hii ajali, tungeomba wale wahusika ili dimbwi lile ikiwezekana lifukiwe ili lisiendelee kuleta madhara katika mtaa wetu huu hapa.
Tunatoa wito kwa wananchi ambao wanaishi maeneo ya jirani na hili dimbwi hapa, wanapoona watoto wanacheza au wanataka kuogelea kwenye hili dimbwi, of course ni lazima wakemee. Lakini vile vile tumewasiliana na mheshimiwa mbunge, amesema kwamba haya maji atayatoa yote pamoja na kwamba atafukia hili eneo, na sisi tutakuja kuzungusha tepu yetu kwamba hili eneo